Pa juu, enzini patakatifu, uzungukwaye na dhahabu, mwana kondoo wa Mungu, Mwokozi wangu. Malaika juu mbinguni wanakuabudu, nasi pia ulimwenguni tunakutukuza. Ni wewe Mungu, hakuna mwingine. Ee Yesu, nitakusifu milele yote.
I want us to open the book of Psalm 134.
Nataka tufungue Biblia Zaburi ya 134.
I want to talk to us tonight
Nataka kutuzungumzia usiku wa leo
about the power of praying at midnight.
nguvu za kuomba saa 6 usiku.
Tonight you will discover
Usiku wa leo utatambua
why Jesus' best time to pray was at night.
ni kwa nini Yesu sana sana aliomba usiku.
You will discover
Utatambua
why Jesus never used to make long prayers during the day.
mbona Yesu hakuomba maombi marefu mchana.
He used to make very short prayers.
Alikuwa akifanya maombi mafupi kabisa.
But those short prayers
Lakini hayo maombi mafupi
were preceded
yalikuwa yanatanguliwa
by many hours of prayers at night.
na masaa mengi ya maombi usiku.
During the day, he would stand and say,
Mchana angesimama aseme,
Father, I thank you because you heard me.
Baba, nakushukuru kwa sababu ulinisikia.
During the day, he used to thank God most of the time,
Mchana mara nyingi alikuwa akimshukuru Mungu
because at night, he had just had an epic battle with the devil.
kwa sababu usiku alikuwa amepigana na kutamalaki dhidi ya shetani.
You cannot hear this
Hauwezi sikia hii
and continue sleeping.
na uendelee kulala.
Let's go.
Tuendelee.
134.
Zaburi ya 134.
Tonight, get ready to read the Bible.
Leo uwe tayari kusoma Biblia.
We are going to get as many scriptures as we can.
Tutapata maandiko mengi iwezekanavyo.
The Bible is going to speak more than Apostle Mayanja.
Biblia itazungumza kuliko Mtume Mayanja.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
Behold,
Tazama,
bless ye the Lord, all ye servants of the Lord,
enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana.
which by night stand in the house of the Lord.
Ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana.
Lift up your hands in the sanctuary
Painueni patakatifu mikononi yenu
and bless the Lord.
na kumuhimidi Bwana.
The Lord that made heaven and earth bless thee
Bwana akubariki toka Zayuni, aliyefanya mbingu na nchi.
out of Zion. I like the version that says,
Napenda tafsiri inayosema,
Behold, bless ye the Lord, ye servants of the Lord,
mbarikini Bwana enyi watumishi wa Bwana,
who minister by night
mnaohudumu usiku, mnayemhudumia Bwana usiku,
to the Lord. And you lift up your hands in the sanctuary.
na mnainua mikono yenu hekaluni.
There is a blessing that comes on those people
Kuna baraka inayoshuka juu ya watu
who don't sleep too much at night.
wasiolala sana usiku.
They stand with hands lifted up
Wanasimama na mikono iliyoinuliwa
and minister to God.
na kumhudumia Bwana.
Listen to what we are talking tonight.
Sikiza kile tunazungumza usiku huu.
Isaiah 56,
Isaya 56
verse 9.
mstari wake wa 9.
Listen to what it says.
Sikia asema nini?
All field come to devour.
Enyi hayawani wote nyikani, njooni mle.
There is a voice that is crying out
Kuna sauti inaitana,
to the beasts of the field to come and eat.
inawaita wanyama wa mwituni waje wale.
And this voice is from the arch-devil himself, Lucifer.
Na hii sauti ni ya Lucifer, shetani mwenyewe.
And the beasts are the demons here.
Na hao wanyama wa mwitu ni mapepo wenyewe.
All ye beasts of the field come to devour.
Hayawani wote wa nyikani njooni mle, enyi hayawani wote wa mwituni.
Yeah. Read when I'm finished reading. All you beasts in the forest.
Enyi hayawani msituni.
Why is he summoning them to come and eat?
Mbona anawaita waje wale?
It's because of verse 10.
Ni kwa sababu ya mstari wa 10.
His watchmen are blind.
Walinzi wake ni vipofu.
The word watchman in the Bible, everywhere you find it, is talking about prayer warriors.
Walinzi kila mahali ukiona kwa Biblia ni mashujaa wa maombi.
The watchmen are blind, therefore come and eat.
Walinzi mapepo njooni mle.
They are all ignorant.
Wote hawajui chochote.
They are all dumb dogs.
Ni mbwa wasiobweka.
From today, you will begin to bark.
Kuanzia leo utaanza kubweka.
From today, you are going to bark.
Kuanzia leo utabweka.
The devil is saying here that people are supposed to be praying at night.
Shetani anasema hapa wale watu wanafaa kuwa wakiomba usiku hawajui chochote, ni vipofu,
They are ignorant. They are blind. They are dumb. They no longer pray.
hawabweki, hawaombi tena.
I feel the anointing already.
Nahisi upako tayari.
Clap your hands for the anointing of God.
Hebu mpigie mpako mafuta wa Mungu makofi.
They are dumb dogs.
Ni mbwa wasiobweka.
I release a barking anointing on you.
Ninaachilia upako wa kubweka juu yako.
Satan is going to hear your voice one more time.
Shetani ataisikia sauti yako.
Somebody shout, I will bark again.
Nitabweka tena.
And the hell. Tonight is tonight.
Usiku wa leo ni usiku wa leo.
We are taking the battle to the front line.
Tunapeleka vita katika mstari wa mbele
And we are taking back whatever the devil has stolen from us.
na tunarejesha kile shetani ametuibia.
They are dumb dogs.
Ni mbwa wasiobweka,
They cannot bark.
hawabweki,
Sleeping, lying down, loving to slumber.
wanalala, wamelala, wanapenda kung'orota.
Come and eat, because the watchmen are busy sleeping.
Njooni mle, maana walinzi wamelala,
They are lying down.
wamelala,
They love to slumber.
wanapenda kung'orota.
Every time you love sleeping too much,
Kila wakati unapenda usingizi sana,
there is a voice that says, you beasts of the forest,
kuna sauti inasema, wanyama wa mwituni kimbieni hapa,
run here, because the watchmen are dumb.
maana walinzi hawabweki,
They are sleeping.
wamelala, ni vipofu, hawajui chochote, hawabweki,
They are blind. They are ignorant. They don't bark. That they love to sleep.
wanapenda kulala, kulala.
Lie down. Loving to slumber. If your best scripture
Kama andiko lako bora,
is this one, he gives sleep to those he loves.
anawapa usingizi wale hawapendao.
Well and good, you keep on sleeping.
Wewe endelea kulala.
You will tell me a few years from now whether you will quote that scripture again.
Utaniambia miaka michache ijayo kama utanukuu hilo andiko tena,
When you realize that your destiny was swallowed up
utakapotambua hatima yako imemezwa mzima mzima
by the beasts of the forest.
na wanyama wa mwituni.
All ye beasts of the field,
Wanyama wa mwituni,
come and eat.
njooni mle.
The watchmen are sleeping.
Walinzi wamelala,
They are lying down.
wamelala,
They love to slumber.
wanapenda usingizi.
Yeah, they are greedy dogs which can never have enough.
Ni mbwa walafi wasiotosheka
And they are shepherds that cannot understand.
na wachungaji wao wasio na ufahamu.
They all look to their own way,
Wote wanaangalia upande wao,
everyone for his gain from his quarter.
wazifuate njia zao na kujifaidi wenyewe.
Midnight
Saa 6 usiku
is a very important hour.
ni saa muhimu sana.
Mark 13,
Marko 13
I say today the Bible will speak more than me.
Nilisema usiku wa leo Biblia itazungumza kuniliko mimi.
Ask your neighbor, do you know what is happening to you when you are sleeping?
Muulize jirani yako, unajua ni nini inaendelea ukiwa umelala?
Have you heard what happens when you love to sleep too much?
Umesikia kile kinafanyika unapopenda kulala sana?
A voice calls all the beasts of the forest.
Sauti huwaita wanyama wote wa mwituni.
Here is a party, come and eat.
Kuna sherehe hapa, njooni mjiburudishe.
Come!
Njooni,
I release the anointing of war on you.
naachilia upako wa vita juu yako.
You are going to pray like a mad prophet from today.
Utaomba kama nabii wazimu kuanzia leo.
Maua is changing because of a company of watchmen.
Maua inabadilika kwa sababu ya kundi la walinzi.
I see every corner of this town
Naona kila pembe ya mji huu
covered with the blanket of prayer.
ikiwa imefunikwa na blanketi ya maombi.
You are going to drive every beast out of this place.
Mutatoa kila mnyama katika mji katika jina la Yesu.
In Jesus' name. 13,
Marko 13
verse 35.
mstari wake wa 35.
Jesus is saying, watch ye therefore.
Yesu anasema kesheni basi.
The word watching in the Bible,
Kesha katika Biblia
it is a word for prayer.
ni neno la maombi.
In other words, he's saying, pray ye therefore,
Kwa maneno mengine anasema ombeni basi,
for ye know not when the master of the house cometh,
kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba,
at evening
kwamba ni jioni
or at midnight
au kwamba ni usiku wa manane
or at the cock crowing
au awikapo jimbi
or in the morning,
au asubuhi,
lest coming suddenly
asije akawasili ghafla
he finds you sleeping.
akawakuta mmelala.
And what I say unto you,
Na ninachowaambieni
I say unto all,
ninawaambia wote, kesheni,
watch, pray, because the hour might come even when the master is coming and you're not aware.
omba, kwa sababu Bwana anaweza kuja wakati usiotarajia.
He said he might arrive at midnight,
Asema anaweza fika saa 6 usiku,
but he doesn't want to find you sleeping.
lakini angependa kukukuta umelala.
Night time is your best time to stay awake and spend some hours in the presence of God
Usiku ndio wakati wako bora wa kukesha na kuwa na masaa katika uwepo wa Bwana kwa maombi,
until the devil commits suicide.
na kumwambia shetani, jinyonge,
I'm taking back
ninarejesha kilicho changu.
what belongs to me. Demons